KASACO TV, we make it happen.
Bwana, kama jinsi nilivyokuambia kwamba nitakujuza katika kila kitu ambacho kinachotokea hapa mchana wa leo, au vipi, katika location ambao wanakuja kuipiga hapa kina Wiz Gang, Araton na After All brand nzima kama jinsi inavyotakiwa. Bana, kwenda kupiga story na mtu mmoja ambaye ni mtu mbali sana kwa upande wangu. Kama utamchukulia choko basi waoni sisi tunamchukulia kwamba ni mtu mbali sana kwa upande wetu, au vipi? Ni Ush Gang, Ush Boy and Fashion aka TZ kwenye mic. Siku hizi wananiita Mr Timberland, au sio? Alafu watu tunatamba sana mjini. Bwana, mambo vipi?
Kama kawa blaza.
Nyama.
Sana bro.
Uko poa?
Namshukuru Mungu.
Labda watazamaji wa KASACO TV wangetaka kujua kwa majina unaitwa nani?
Araton on this one.
Araton.
Yes.
Hivi jina kamili unaitwa nani?
Ramadhani William Byamungu.
Ramadhani William Byamungu.
Yes.
Hivi mpaka uanze kujiita Araton, hizo fikra mpaka ifikie stage uanze kujiita Araton, ilikuwa kwaje mpaka uanze kujiita Araton?
Hilo jina ni jina ambalo nilipewa na producer Cheche Kigoma. Kutokana na jinsi ninavyoimba na nini akanielewa sana, akabidi dogo na kubatiza jina la Araton.
Watu wanadai kwamba unaimba kama Whozu, unakubaliana nao?
Hapana.
Kwa nini ukubaliana nao?
Hapana wala. Sauti yangu na Whozu ni tofauti bro.
Au Ya Whozu ikoje na kwako ikoje?
Sana. Ya Whozu ni nzito. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza kuniambia labda naimba kama tuseme kama Ibra, unaelewa, kama Kusa, hapo nitakuwa nimekuelewa.
Au sio?
Yes.
Hivi kabla ya kuimba huwa ni kitu gani ambacho unazingatia sana kabla hujaanza kuimba?
Unajua mimi nikienda kuimba bro, mimi nazingatia kwanza nataka nifanye kitu gani ambacho labda mashabiki wanaweza kukipokea na naweza nikaelimisha jamii kupitia nyimbo yangu mimi kama mimi.
Wewe kama wewe.
Yes.
Hivi katika nyimbo zako zote ambazo tayari ushawahi kuzifanya, hivi ni nyimbo gani ambayo ushawahi kuifanya ukasema kwamba hapa nimepiga?
Bro, kuna nyimbo nyingi ambazo siwezi nikakutajia, ni nyingi tu sana blaza. Yes.
Hivi katika nyimbo ambazo tayari ushazifanya ukasema kwamba hapa nimewapiga watu, nyimbo gani?
Kuna nyimbo ambayo tulianza kufanya Ombo, ni nyimbo ambayo ilikuwa imeelimisha kila rika, kuanzia watoto wakubwa pamoja na jamii nzima. Kwa hiyo ilikuwa ni nyimbo ya kufundisha familia baadhi ambazo zinaishi tofauti. Tulikuja tukatengeneza nyimbo nyingine ambayo inaitwa Peleshika, ilikuwa ni nyimbo ambayo inahusiana na mapenzi. Watu wengi walikubali ile nyimbo kwa sababu nilichanga Kiswahili pamoja na Kibembe. Watu wengi walikubali na walinitafuta wengi sana kutokana na nachokifanya mimi Araton. Yes.
Okay, watu wanadai kwamba After All Brand nyie mnazingatia sana vitu vya kiuchawi uchawi. Una kipi cha kuwaambia watu kama hao?
Hapana, si hatuzingatie uchawi bali sisi tunaelimisha jamii kupitia nyimbo zetu. Yes.
Wanadai kwamba na kusema kwamba vitu mnavyovifanya mnazingatia sana masuala ya kiuchawi uchawi nini, yani vitu kama mtu anaroga sio anafanyeje, una kipi cha kuambia watu kama hao?
Hamna, kwa sababu kwenye nyimbo zetu sisi haturogi bali tunaimba nyimbo kuelimisha jamii. Mfano labda ile Ombo inahusiana na familia, tumekuja kupiga Lonyeke sasa hivi. Pia inahusiana zile familia ambazo labda kuna mtu alipotezaga ndugu yake, unaelewa, au baba yako au mama yako, ndio unatakiwa sasa uende kwa wenye wale watu ujue ni nani ambaye aliua ule mtu. Ni vitu vya kuelimisha na ni vitu ambavyo vipo katika familia zetu.
Okay, kuna baadhi ya zile nyimbo ambazo uoge wanaita kwamba ukipiga ngoma hii hapa hata disco watu wanabanjuka, au sio? Na wanadai na kusema kwamba huwa watu wakiimba sana na ni lugha ya nyumbani hapa nyumbani kwetu, kwa mtu anakuwa hatoboi, au sio? Hivi ni changamoto zipi ambazo mnazokutana nazo kuhusiana na swala nzima la lugha ambayo mnayoimba katika mziki wetu hapa nyumbani?
Kwanza mtu ambaye anasema kwamba mtu akiimba lugha nyumbani kwao hatoboi, mimi namuita ni mpumbavu, hana akili. Kwa sababu gani? Tukienda Nigeria, wa Nigeria wengi wanaimba lugha nyumbani kwao. Kama Fino. Fino hajawahi kuchana Kiingereza bro. Anachana tu ni Kinigeria, unaelewa brother? Hatuje kwa jamaa mwingine pale Nigeria, nani yule blaza fulani hivi. Naye anaimbaga tu ni Kinigeria, unaelewa? Kwa na zinaenda international. Burna Boy anaimba Kinigeria, Kiingereza kidogo na zinaenda international. Kwa hiyo mtu akisema kwamba mtu akiimba Kibembe lugha nyumbani kwao eti kwamba huwezi kutoboa, ni mpumbavu, hana akili. Kwa hiyo ni wale watu ambao wanafuata mkumbo, unaelewa? Lugha nyumbani ni nyumbani, na inatakiwa ufanye vizuri kusapotia kwanza nyumbani kwenu. Mradi zile baraka za nyumbani kwenu ndio ikupe nguvu na uwepesi, mradi uzidi kutoboa sehemu zingine. Yes.
Watu wanadai kwamba na kusema kwamba Araton huwezi ukaweza kufanya kazi peke yako, lazima uzingatiane na nani, na Wiz Gang, au sio? Wewe unakubali ndio au hapana?
Hapana, kwa sababu Araton nilianza kufanya peke yangu toka sijaingia After.
Kwa kabla hujaingia After All Araton on this one, so ulikuwa ni mwenyewe kama mwenyewe?
Yes, nilikuwa nafanya kazi yangu Kigoma tu. Fresh tu na ngoma zinaenda.
Hivi tukiangalia katika nyimbo zako zote ambazo tayari umeshatoa, hivi ni nyimbo gani ambayo ni ya kwanza ambayo ulipiga mwenyewe na ikaiti?
Kuna nyimbo moja nilipiga na ikahit sana, ilikuwa ni nyimbo moja nilitengeneza kama miondoko ya Kusa hivi. Yes. Na ilibamba sana na ilikubaliwa na kila mmoja.
Okay, kuna watu ambao wanadai kwamba na kusema kwamba mtu akiwa anajizingatia sana katika masuala ya kujionyesha onyesha kiasili asili sana huwa afiki mbali, sawa? Kiufupi ni kwamba huwa hatoboi, au sio? Na kusema kwamba R_TONE on this one, so ni mtu ambaye tayari ameshajikita katika swala nzima la music za namna hiyo hapo, na ukidai kwamba ni music ambazo zinazoshawishi na kushauri watu na kufundisha jamii nzima inayotuzunguka. Kwa hiyo hivi ni changamoto gani ambazo waga unakutana nazo katika swala kama hilo?
Ya, ni mambo mengi sana waga yanazungumza blaza, na kitu kingine kwamba hauwezi ukafanya kitu upakane nyumbani kwenu, hapana. Kwa hiyo inatakiwa tufuate tamaduni na mila za nyumbani kwetu. Ujitambue kama wewe ni Mbembe na ujitambue kama wewe umekuwa kwenye mazingira gani, unaelewa? Tofauti na watu ambao wamezaliwa kambini hapa, unaelewa, au Tanzania. Ni watu ambao labda hawajakomalia kwenye mila na tamaduni za kwetu. Lakini tukienda kwenye upande wa Kongo, wale ambao wamekuwa kwenye zile mfano nani Kaboke au wapi sehemu zingine, ni watu ambao wamejua tamaduni za Kongo na vitu vingine ambao wanafundishwa na wazee. Kwa hiyo kusema kwamba mimi nikifanya kitu sifanye kwa sababu tu ili mradi, hapana, nafanya kitu kuelimisha jamii yetu. Na mimi R_TONE naweza kufanya muziki wa Kiswahili na ukaenda na ukaiti, na uandishi ni mzuri. Kwa hiyo kutokana na mimi ninafanya vitu ambavyo vinasababisha na nyumbani kwetu, acha nifanye kwa sababu nizidi kutangaza taifa langu kupitia muziki wangu. Yes.
Okay, nyimbo ambayo mnakwenda kuifanya hapa inaitwa kwa jina la Lonyeke na ni nyimbo ambayo imekaa kiasili asili zaidi sana. Okay, tukizingatia kwamba katika swala nzima la asili, hivi mmejibase katika asili gani?
Hamna, sisi tunachukua vitu tu vya nyumbani kwetu, kwa sababu tukiangalia hapo nyuma mababu zetu walikuwa wavalie nguo kama hizi hapa. Ni vitu ambavyo havipo tukienda kwenye historia. Walikuwa ni watu ambao wanavalia mavazi mengine, na ndio tunatakiwa tuyafanye katika nyimbo yetu sisi, kwa sababu kuna vitu ambavyo tumeviweka katika nyimbo yetu na ni ujumbe kwa baadhi ya familia ambazo tuko nazo. Yes.
Okay, na nafikiri kwamba after all brand, sawa, mwisho wa mwaka mtakuwa mna bonge la show. Au sio? After all brand mwisho wa mwaka mtakuwa mna bonge la show. So katika show ile pale kuna vitu gani ambavyo mtu lazima akitaka kuja katika show ile pale na kujumuika pamoja na nini ili mradi twende kumaliza mwaka, au sio? Ni vitu gani lazima azingatie ili mradi awepo kapa pale tarehe 31 mwezi wa 12?
Aya, kitu kimoja nitawaambia watu, brand ni muhimu kuzingatia. Kwa hiyo katika hiyo tarehe ambazo tunaandaa show sisi after, mimi sintaongea sasa hivi kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa viandaliwe na ni vikubwa zaidi. Kwa hiyo masuala ya show ni vitu vingine tofauti, kwa mimi siwezi nikavizungumza, basi utanisamehe lakini.
Au sio?
Yes sana.
Asante sana. Hivi mara mwisho kuvaa kama jinsi ulivyovaa hapo ilikuwa ni lini?
Ah, utotoni, maana baba yangu alikuwa anapenda sana nivalie mavazi kama haya.
Au sio?
Sana.
Kwa hiyo leo umekuja kuvalia ukubwani umejisikiaje?
Aisee, utofauti bro.
Au sio?
Yes, sijiamini kama ni mimi.
Okay, neno moja kwa watazamaji wa KASACO TV mpaka sasa hivi.
Napenda sana ambao mnafuatilia KASACO pia na mnafuatilia R_TONE on this one kutoka After All Brand, yes. Nawapenda sana, mzidi kusupport muziki wetu kwetu hapo kwetu kempu, tuzidi kuwakilisha jamii na kufundisha jamii kupitia muziki wetu. Asanteni.
Okay, bana, kama jinsi nilivyokuambia nitakwenda kupiga story na mmoja mmoja. Huyo so mwingine alikuwa ni R_TONE on this one, msanii ambaye kutoka katika label After All Brand na ambaye amefanya vizuri sana kwa hapa nyumbani kwetu. Na nafikiri kwamba umesikia kile ambacho amekwenda kukwambia ni kitu gani na kwa nini na imekuwa kuwaje mpaka leo hii hapa wawe hapa. Ila tu nikukumbushe kitu kimoja. Mimi ndio yule Ushgang Ushbwan Fashion aka TZ, mtu naichimba vitu ambavyo huwezi ukavijua na lazima nikujuze ili mradi upate kujua, ili mradi ujue nini ni nini na kwa nini imekuwa nini na kwa sababu gani imekuwa nini, au sio? Na kwenye kamera so mwingine ni mwanangu sana na Kabaisa Mtumbari, au sio? Let's go guys.
KASACO TV, we make it happen.